Salamu nyingi twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Naam, hujambo na karibu katika kipindi pendwa, kipindi cha Zumari, ambapo katika juma hili tumepata bahati kubwa kabisa ya kufika maeneo ya Kinondoni Hananasif katika ghorofa la Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa tunakutana na kiongozi muhimu ambaye aliwahi kufanya kazi tangu enzi za Mwalimu na kustaafu wakati wa uongozi wa rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Aliwahi kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi. Je, ni nani huyu? Mimi jina langu ni Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, yule ambaye ametuleta hapa Kinondoni Hananasif si mwingine bali aliwahi kuwa mkurugenzi wa sera na mipango, mkurugenzi wa utafiti na uhuishaji sera. Hali kadhalika nafasi yake ya mwisho mpaka anastaafu alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi. Huyu si mwingine bali ni Joseph Rugumyamheto. Bwana Joseph Rugumyamheto, furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Asante.
Habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Kwa kweli Joseph huyu ambaye nilikuwa namuona akiwa katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi ule wakati wa Mkapa, ndiye ninayemuona yule yule. Pengine nini siri ya kuwa bado una nguvu hivyo bana?
Namshukuru Mungu, basi sijui siri, lakini ni Mungu tu ananiweka katika hali hii. Lakini labda ni maisha yangu ninayoishi ambayo ni
Maisha yepi hayo bana? Tufundishe, tufundishe.
sidaiwi, sina pressure, basi ni maisha nayoishi ndio yananifanya niendelee kuwa hivi.
Ndio.
Lakini hili swali nimewahi kuulizwa mara nyingi na wakati fulani nililijibu kwamba nikitazama katika maisha yangu yote ya utumishi sikuti sehemu yoyote ambapo kuna kitu ambacho nilikifanya ambacho hakinifurahishi au ambacho hakifurahishi watu.
Ndio. Safi sana. Ndio.
Na hata baada ya kustaafu, maisha ambayo ninayoishi ni maisha ambayo kwa kweli ni ya furaha. Namshukuru Mungu.
Naam.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana kutokana na hilo.
Asante.
Lakini wanatuambia kama sio kututanabaisha ya kwamba mwili wenye mazoezi pia huishi. Ipi nafasi ya mazoezi kwako bana?
Ndio, na jitahidi kufanya mazoezi kiasi nachoweza. Nilikuwa shabiki sana wa kwenda katika hizi gym, lakini kwa miaka michache iliyopita sijawahi kwenda gym.
Gym. Ndio.
Kwa hiyo nafanya mazoezi tu ya kutembea mitaani humu na kupita vile gorofa letu refu hili gorofa 16, basi mimi nateremka kwa mguu na napanda kwa mguu, teremka kwa mguu, napanda kwa mguu, basi ndio mazoezi nayoyafanya.
Aha. Ndio. Ndio. Kwa hiyo leo tulivyopanda kwa lifti umetushangaa kidogo, ukasema vijana vipi hao?
Leo tumepanda kwa lift, sio meharibu utaratibu wangu wa maisha.
Vizuri sana. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ni mzee Joseph Rugumyamheto ambaye tuko naye na hapa ni nyumbani kwake leo. Nafasi yake ya mwisho kabisa kuihudumu ni katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, kwa maana nafasi katika utumishi wa umma. Tupo naye leo kuweza kuyafahamu mengi. Pengine mtazamaji anaweza akajiuliza, huyu Joseph Rugumyamheto amezaliwa wapi na historia yake ipoje? Kwa ufupi tutanabaishe katika hili.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, ambayo ndio iko mpakani kabisa, inapakana na nchi ya Rwanda kwa upande wa magharibi, na upande wa magharibi kusini upo nchi ya Burundi, na kwa Tanzania kaskazini tunapakana na katikati ya Bukoba na Ngara,
Mm-hmm. Naam.
Aha.
Basi, anyway.
Sawa sawa.
Na upande wa nani wilaya ya Biharamulo.
Biharamulo.
Sasa hii nafikiri kila mtu anaifahamu wilaya ya Ngara sasa hivi inajulikana sana kwa mambo mengi kidogo.
Ndio. Ni kweli. Kwa hiyo asili yako ni huko.
Ni Ngara.
Kwa hiyo kwa zile tetesi ambazo zilisikika kwa miaka ile, pengine labda utuweke wazi katika swali hili kwamba kuhusu hizo tetesi zilizowahi kutokea huko kwamba una asili ya Rwanda kutokana pengine na jina lako hili la Rugumyamheto.
Ndio, Watanzania wengi, nina imani Watanzania wengi tuna asili za nchi za mbali nje, za nje ya Tanzania.
Ulizipokeaje hizi?
Kuna waliotokea Afrika ya Kusini, kuna waliotokea kina Mponda, kuna waliotokea nchi za
Ndio kina Mponda hao, kina Mponda hao Afrika Kusini. Ndio. Malawi huko.
magharibi, kuna waliotokea kaskazini, nchi za Somalia.
Naam. Naam.
Nafikiri ni mchanganyiko wa watu wenyewe waliozaliwa kabisa kabisa Tanzania, walioumbwa Tanzania, basi ni wale wa kwanza kabisa waliogunduliwa katika fuvu la Olduvai.
Naam. La Olduvai.
Lakini wengine tumeingia ingia kutoka nchi nyingine. Sasa ni kweli kwamba asili babu zetu, babu na babu zetu.
Ndio.
Bahati nzuri baba yangu aliandika historia ndio kwa kipindi kirefu. Mimi ni naweza nikasema ni rika ya 6 au ya 7 kuacha waliohama wakitoka Rwanda kuja Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo toka miaka vizao 7 sasa hivi siwezi tena kuwa Mnyarwanda lakini asili ya Kinyarwanda sawa ipo na upande wa babu, lakini upande wa bibi walitokea Burundi.
Naam. Ni kweli. Hongera sana.
Kwa hiyo walitoka Burundi wengine, walitoka Rwanda wengine, basi tumechanganyika tu, wako wanuhangaza.
Naam. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema katika enzi za uhai wake kwamba tusidadisiane sana asili zetu, tunaweza tukajikuta wote.
Wote toka nje.
Maneno yako yanasadifu bwana, yanakubaliana na ukweli kabisa. Historia yako ya elimu ipoje? Tujifunze katika historia yako ya elimu hapa.
Historia yangu ya elimu, labda kwanza nieleze kwamba ni wazazi wangu walikuwa watu wa kuhamahama, kwa sababu walikuwa na wanaenezi wa neno la Mungu.
Ndio.
Baba alikuwa mtumishi wa Mungu na walikuwa wanapelekwa katika sehemu ambazo wanakwenda kuanzisha neno la Mungu. Kwa hiyo hatukukaa sana Ngara. Baada nimezaliwa Ngara, tulikuwa tunakwenda sehemu za Kigoma, Kasulu, tulikwenda sehemu za Kongwa katika kujifunza taaluma ya uchungaji.
Ndio.
Tulikwenda mpaka Kenya, Limuru, Kenya. Baba alifanya nikiwa mdogo, nilipanda treni na nakumbuka nikiwa napanda treni kwa umri wa miaka 3.
Naam. Unapanda gari moshi.
Gari moshi, gari moshi.
Ndio.
Kwa hiyo sijui nafikiri ni bahati hiyo kwamba niliweza kupata fursa ya kuwa nasafiri nikiwa mdogo mpaka katika masomo yangu nilikuwa nasoma, nimesoma Ngara, nimesomea Kasulu, kuna shule ya middle school maarufu siku hizi bado jina linakumbukwa, Mwibuye Middle School.
Ni bahati ya. Aha.
Baada ya hapo ndipo nikachaguliwa kwenda secondary school ya Tabora, Tabora Boys.
Tabora Boys ya.
Tabora Boys mwaka 61 ndipo nilikwenda pale kufanya form 1, darasa la miaka hiyo, sio darasa la 9, form 1 ndio tulianzisha form 1.
Form 1 hiyo.
Form 1 pale Tabora ilikuwa mwaka 1961 na uhuru ndio mwaka ambao tumepata uhuru.
Ndio, wewe ndio umeanza form 1.
Kwa hiyo mimi nilikuwa niko form 1.
Tumemaliza Tabora miaka 4 mpaka form 4. Nilipomaliza form 4 mwaka 64 tulifanya mtihani wa Cambridge, lakini nilishapata kuchaguliwa awali kabla ya matokeo ya mtihani kwenda form 5.
Ndio. Ndio.
Form 5 katika shule mpya ambayo tulianzisha, Kibaha Secondary School, Pwani.
Aha, pwani hiyo.
Kwani sisi ndio waasisi wa shule ya Kibaha Secondary School. Nakumbuka kabisa tulikwenda pale wanafunzi 19 tukiwa form 5 arts. Baadaye walikuja form 5 science.
Ndio.
Na baadaye tena wakaja form 1. Form 1, kwa hiyo tulikuanzisha shule hiyo form 1 na form 5.
Ndio.
Na nafika katika hilo darasa la form 1, ndipo walikuwepo watu ambao wamekuwa mashuhuri kama Kikwete, Rais Kikwete.
Ndio. Ala. Ndio, ndio, ndio. Alisoma Kibaha huyu.
Kwa Kibaha kwa ndio wadogo zetu hawa tunawalea. Balozi Mahalu, Costa Mahalu,
Ndio.
na wengi wengi tu, majina yameanza kupotea, uzee unaingia. Lakini ni watu tulioanzisha shule ya Kibaha mwaka huo, mwaka wa 65 mpaka form 6 mwaka 66.
Naam.
Nikafaulu mwaka 66, tulifanya mtihani wa Cambridge A level, nikafaulu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 67 na mwaka 1967 nikachaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma BA, Bachelor of Arts General.
Ndio.
Bachelor of Arts General. Basi hapo nimesoma mpaka nilipohitimu degree ya kwanza, na nilipohitimu degree ya kwanza mwaka 71 nilipata bahati ya kuteuliwa au kuchaguliwa kufanya kazi serikalini mwaka 71
Ndio. Mwaka 71 hiyo unabahatika kuweza kupata kazi serikalini.
serikalini.
Ndio.
Na nafasi yangu ya kwanza kabisa serikalini ilikuwa, sijui Kiswahili tuite vipi, lakini kwa Kiingereza nilikuwa naitwa Manpower Planning Officer Grade 3. Manpower Planning Officer au afisa mipango watu.
Planning officer. Mipango.
Afisa mipango watu.
Ni Kiswahili kizuri. Sawa sawa.
Sawa, Manpower Planning Officer. Kwa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu serikalini.
Huyo ni Joseph Rugumyamheto ambaye tuko naye hii leo maeneo ya Kinondoni Hananasif hapa Dar es Salaam. Naam, ilikuwaje ukapata kazi hii ya kwanza kabisa ikiwa ni ajira yako hii ya kwanza na ukawa mkurugenzi wa mipango watu?
Ilikuwa tulipokuwa tunamaliza masomo mwaka wa tatu, kuna somo moja ambalo lilikuwa na nililipenda sana, lilikuwa linaitwa Manpower Planning. Ni sehemu ya economic planning, lakini tulikuwa tunafanya manpower planning peke yake. Kwa hiyo baada ya kulimaliza hilo somo, nikawa nimefurahia sana hiyo kazi na nikaomba nipatiwe nafasi katika hiyo nafasi ya kuendelea hiyo kazi ambayo nimeisomea Chuo Kikuu Dar es Salaam.
Ndio.
Na hata nikiendelea kufanya kazi nikiwa kazini, nilikuwa naitwa chuo kikuu kwenda kufundisha hilo somo la manpower planning. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa mtumishi wa serikali, lakini nilikuwa naweza kutoa mchango kwa wanafunzi ambao walikuwa wanafundishwa hilo somo la manpower planning. Na nafikiri wapo bado wachache wananikumbuka kama mwalimu wao pale chuo kikuu.
Vyema sana. Sina shaka hapa ulikuwa chini ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Ndio.
Alikuwa mtu wa namna gani mwalimu?
Mwalimu alilipa muhimu sana hili swali la kujitegemea kiutumishi, self reliance. Self reliance. Na kazi yetu kubwa ilikuwa kujenga Watanzania kwamba tufikie lengo hilo la kujitegemea wenyewe, tusitegemee watu wa nje, wataalamu wa nje. Na kwa sababu nilikuwa sehemu ya hiyo kazi ambayo tunasukuma sasa tujitegemee, tujitegemee, na tulikuwa na lengo kwamba ifikapo mwaka 1980 Tanzania iwe imejitegemea kiutaalamu na kiutendaji. Sasa hili alilipa muhimu sana, na alikuwa anatupa fursa mara moja au mara mbili, mara moja kwa kila mwaka kukutana na timu yetu hiyo ambayo tulikuwa tunafanya kazi ya manpower planning, kumweleza kama tunakwendaje kufikia hilo lengo. Sasa hilo swali lako ukiniuliza, naweza nikasema mwalimu alikuwa rais, anajishughulisha mambo ya kiupana, kimataifa, kisera, kwamba alituweka Watanzania tulenge kujenga ujamaa, lakini vile vile alikuwa mtu makini sana hata kwa mambo ambayo ni ya tunaweza kusema sio makubwa sana ya muhusu rais, lakini yeye aliapa umuhimu wa usiokuwa wa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu namkumbuka hivyo, kiongozi mwenye mawazo ya mapana kiulimwengu, kwa Afrika, kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini ule upana huo haukupoteza umakini wa vitu ambavyo alikuwa amevilenga navyo. Labda naweza kueleza hilo kwa wengine, labda wanaweza kueleza kwa ufasaha zaidi.
Tumetosheka nalo, nawe umelieleza kwa ufasaha mno. Naam, Bwana Joseph Rugumyamheto, mmefanya kazi kubwa sana pia katika nafasi yako ya ukurugenzi wa utafiti na uhuishaji sera, ambapo sina shaka katika nafasi hii nyinyi pia ndio mlitumika katika utungaji wa sera kupitia uhuishaji wa sera hizo katika mipango mbalimbali. Pengine tuhadithie hapa yale ambayo mliokuwa mkitafiti na kuyahuisha hasa.
Unajua nchi zetu, nchi changa zinakuwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Kwanza ni kuwapata watu wenye utaalamu unaotakiwa. Pili, ukishawapata, jinsi ya kuwahamasisha kwamba waweze kufanya kazi yao kulingana na mategemeo ya uongozi na utaifa. Na tatu, na kuweza kuwahudumia watumishi kwamba wawe ni watu wanaotoa huo mchango kama inavyotegemewa.
Ndio.
Sasa nchi changa nayo ambayo ina changamoto zake. Uchumi bado mdogo, hatuna uwezo wa kulipa malipo ambayo watu wa nchi nyingine zinaweza kulipa. Sasa ilikuwa tunajitahidi sana kuwaweka Watanzania wapende nchi yao, wapende nchi yao, wasitazame au kuvutwa nje kwa maslahi ambayo yako bora. Kwa hiyo hilo nililiona kama ni changamoto kubwa kidogo katika upande wa utaratibu wa kazi zetu. Hilo pili, kuwahamasisha kwamba Wajue utaratibu wa kufanya kazi katika utumishi wa umma ni kitu gani. Kwanza ni naweza nikasema Kiingereza kwamba ni privilege.
Ndio.
Privilege
Kuhudumia.
kuhudumia nchi yako, kuhudumia wananchi wako, wasio wananchi wako, wananchi wenzio, na kutengeneza mipango ambayo inalileta taifa, inalipandisha taifa kutoka katika hali duni ya umaskini mpaka hali ya hali nzuri ya kiuchumi.
Ndio. Na ukizingatia kipindi hicho ndipo ambapo miaka michache tu kutoka kwa nchi yetu kupata uhuru.
Pata uhuru.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya kazi katika mazingira kidogo magumu, lakini vile vile yenye changamoto ambazo zilikuwa zinatusukuma tufanye kazi kwa bidii na kwa uwezo wetu wote.
Ndio. Sawa. Sasa masikio ya watazamaji wetu wanataka kusikia siku umeteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, ulipokeaje?
Kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais
Maana sio nafasi ndogo hiyo.
ni kweli,
Unaenda kukutana katika room, katika korido moja na rais.
ilikuwa ni siku maalum kwangu katika maisha yangu. Lakini naweza nikasema kwamba nimeteuliwa kuwa katibu mkuu baada ya kupitia hatua nyingi, kwa sababu toka mwaka 71 nimekuja kupata ukatibu mkuu mwaka
Ndio.
1995, jumla kama miaka 24. Na katika miaka yote hiyo 24, 23, 24 nilipita katika ngazi zote za kuandaliwa kuwa katibu mkuu.
Naam.
Nilikuwa afisa wa kawaida, baadaye nikawa senior, baadaye nikawa mkurugenzi, na katika kipindi cha ukurugenzi hasa ndipo nilipata
Ndio.
kujenga kitaaluma na kujenga kifalsafa na kujenga kiuwezo kwa ujumla. Kwa hiyo nilipotunukiwa hiyo nafasi ya ukatibu mkuu, nilimshukuru Mungu, nilifurahi na niliomba niweze kuitumikia, kwa sababu ndio nafasi ya juu kabisa katika utumishi serikalini. Na niweze kuitumikia kwa weledi na kwa uwezo wangu wote. Niliogopa, sio kwamba ni kitu niliogopa kwamba nitafikia hatua, nitafikia kiwango hicho ambacho nategemewa kukifikia katika utendaji wangu kama katibu mkuu.
Okay. Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa kweli nikirudi nyuma na tazama, sidhani kama nilitetereka mahali.
Asante sana. Wakati tuna refresh kidogo, tunaburudika kwa namna moja ama nyingine kwa kukumbuka maisha ya viongozi wetu ambao uliweza kufanya nao kazi, kwa sababu ukimwanza Mwalimu tutakuja hapa Mzee Ruksa, rais wa awamu ya pili, umefanya naye kazi, na sasa nafasi yako hii upo na Mzee Mkapa.
Ndio. Mzee Ruksa, mzee, ndio.
Wakati wa Mwinyi hapa ulifurahia maisha yapi wakati wa Mwinyi hapa?
Kipindi cha mzee Mwinyi na mzee Ruksa kilikuwa kipindi cha mabadiliko. Ulimwengu mzima ulikuwa unapitia mabadiliko, na kilikuwa kipindi cha mabadiliko, na tuli fanya kazi zetu kwa kuwa maanani, kuweka maanani kwamba kuna mabadiliko yanayotokea ya kisiasa, ya kiuchumi. Hata ile neno ruksa kwa mfano linatokana na kwamba aliruhusu watu wenye uwezo kuagiza bidhaa kutoka nje, watu wenye uwezo wenye pesa zao nje, sijui nje au wapi lakini na vile vile aliruhusu vitu vingi tu, kwamba ali liberalize, kusema ali liberalize.
Ndio.
Kwa hiyo sio katika ule mfumo ambao tuliuzoea kipindi cha Mwalimu, ambapo ilikuwa ni serikali na kila kitu ni serikali na mambo mengi yote ni ya kiserikali.
Ndio.
Kwa hiyo ikaja utaratibu mwingine.
Ilikuwa rahisi kuhama?
Sasa si rahisi, si rahisi. Sasa na sisi katika utendaji kazi wetu ilibidi tusaidie, kwa sababu kazi yetu ni kusaidia kusukuma hilo lengo la kiongozi na tuweke taratibu ambazo zinaweza zikaleta manufaa kwa wananchi na kwa taifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni changamoto, ilikuwa kipindi chenye changamoto na nashukuru Mungu kwamba tuliweza kufanikisha. Tukirudi.
Asante sana. Kwa hakika nilikuleta moja kwa moja mtazamaji wa kipindi cha Zumari kukumbuka ule wakati wa kufurahikia naye hapa Bwana Joseph Rugumyamheto katika nafasi yake hii ya katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi, na kipande hiki cha Mzee Ruksa hapa kilikuwa kama bashrafu hivi, utangulizi kama si burudani katika nafasi zake za uongozi Bwana Rugumyamheto. Tunaiona nafasi hii ya katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi. Sasa yapi unajivunia kama ni mafanikio katika nafasi yako hiyo ya katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi?
Kama nilivyosema, kipindi hicho kilikuwa cha mabadiliko kwa nchi yetu, lakini vile vile sio mabadiliko kwa nchi yetu peke yetu, hasa tunapozungumzia utumishi wa umma. Palikuwepo na wimbi la mabadiliko ya kama ulimwengu mzima. Kuna nchi zilizoongoza katika kuleta mabadiliko ya utumishi wa umma kama New Zealand, Canada, nchi za Uingereza, hata Afrika tulikuwa tunaona nchi kama South Africa wana taratibu zao wanaziendesha kitofauti kidogo, si ule mfumo wa tunasema heavy bureaucracy, lakini ambao ni tunasema nini, more of sijui nitumie neno gani, ubunifu zaidi, kuendesha shughuli kiubunifu, sio katika misingi ambayo imewekwa ni hili ni hili ni hili.
Kiubunifu zaidi.
Hiyo lazima ifuatwe, ndio ya msingi, lakini katika utendaji pawepo na ubunifu zaidi. Kwa hiyo kilikuwa kipindi ambacho kilikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo na sisi Watanzania ilibidi tuingie katika mabadiliko hayo. Kwa hiyo kipindi changu cha ukatibu mkuu katika utumishi wa umma kwa kweli kinaweza kuelezwa kwamba ni kipindi ambacho tulileta mabadiliko ya utendaji katika utumishi wa umma, na vile vile sio utendaji tu, vile vile hata kwa mfano malipo ya mishahara, usimamizi, ubunifu. Kwa ujumla palikuwepo, ni kipindi kilikuwa chenye nini
Ndio, mikiki mikiki.
mikiki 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 mikiki
Naam. Aha.
mingi na mikubwa.
Kwa uchache tu tukumbushe hiyo mikiki mikiki, kwa maana changamoto ambazo mlikuwa mnakutana nazo.
Kwa mfano tulileta mabadiliko makubwa katika viwango vya mishahara. Viwango vya mishahara, tukabadilisha utaratibu wa kulipa mishahara midogo na posho nyingi, tukaijumlisha posho ikawa mishahara.
Ndio.
Hilo ni mojawapo, lakini zaidi tulibadilisha utaratibu wa utendaji na usimamizi, kwamba mtu anapofanya kazi au ana mchango wote katika serikali uonekane wazi na aweze kuueleza na aweze na mtu anayemsimamia aweze kutambua.
Ndio.
Tatu, upimaji wa utendaji kazi na jinsi ya kutoa taarifa kwamba tulileta utaratibu ambao wewe mtumishi mwenyewe unaweza ukajipima utendaji wa kazi wako kabla yule anayekusimamia hajaja kukupima. Kwa hiyo natazama utendaji ulivyojipima mwenyewe na msimamizi anavyokupima. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tuliuanzisha ambao unahamasisha utendaji kazi na watu wasiwe watu wa kwenda tu kazini mradi wanakwenda kazini, lakini anajua kitu gani anachokifanya na kitu gani amekichangia katika utendaji ujumla wa utumishi, utumishi wa umma au utumishi serikalini.
Ndio.
Naweza nitachukua muda mrefu kueleza haya mambo, lakini nafikiri waliopitia na
Ndio. Tazama.
wanaoendelea kutumia utaratibu huu wanaufahamu vizuri.
Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ni Joseph Rugumyamheto, hapa ni nyumbani kwake leo Kinondoni Hananasif, na hayo ndiyo mapito ya maisha yake katika nafasi ya uongozi kama katibu mkuu ofisi ya utumishi. Sina shaka kwa wale ambao wanazipitia nafasi hizo, basi wana cha kujifunza na cha kukifanyia kazi kutokana na maelezo mazuri ambayo yanatolewa hapa na kiongozi staafu huyu Joseph Rugumyamheto. Kwa sasa tupumzike, mara baada ya mapumziko hayo tutaendelea.
Wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Hakika mtazamaji, alikuwa ni mapumziko murwa yaliyotupa nafasi ya kuendelea sasa na kipindi cha Zumari, ambapo kwa juma hili kinatokea maeneo ya Kinondoni Hananasif hapa katika ghorofa la shirika la nyumba la taifa, ndipo yalipo makazi yake ndugu yetu Joseph Rugumyamheto, ambapo yeye aliwahi kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi. Naam, tunaendelea Bwana Rugumyamheto. Umefanya kazi na hayati Benjamin William Mkapa. Tunafahamu naye alivyokuwa mahiri katika uongozi na namna ambapo alilifikisha vyema taifa letu katika nafasi ambayo Mungu alimjalia. Hayati Benjamin Mkapa naye alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa mahiri sana na makini sana. Alikuwa anatukumbusha vitu vingine huwa tunasahau, tulikuwa tunasahau kwamba hasa hasa yeye ndiye waziri wa utumishi. Anayekuwa waziri pale ni waziri wa nchi, anamwakilisha, lakini hasa hasa yeye ndiye waziri wa nchi utumishi, na alikuwa anatukumbusha hilo. Kwa hiyo mambo mengi karibu yote ya kiutumishi alikuwa anayapitia na alikuwa anayajua na alikuwa makini na huwezi kumdanganya kitu chochote.
Umetueleza kitu kigeni kidogo hapa. Unasema yeye ndiye alikuwa
Waziri wa utumishi.
waziri wa utumishi, hali ya kuwa na kofia ya urais, au unamaanisha nini hapo?
Kwa mfumo wa utawala wetu kwa muda wote, rais ndiye hasa waziri wa utumishi.
Ndio,
Wengine anaowateua ni waziri wa nchi, anamwakilisha, lakini hasa hasa waziri wa utumishi ni rais, kwa mfumo tulionao toka Mwalimu mpaka huyu tuliye naye. Na nafikiri wanalifahamu hilo, sijui kama hawalifahamu basi walifahamu.
ndio. Na sisi tumelikoleza hapa kutaka kama lilisahaulika basi lifahamike.
Na hilo Mkapa
Ndio maana yangu ya kutaka kuuliza hili ili utafafanulie kwa kina.
lifahamike. Sawa sawa sawa.
Ndio,
Na kwa maswali mazito mazito anaweza karuhusu mkayapitisha tu, lakini hasa mengi mengi libidi yeye mwenyewe aweke mkono wake, lakini haikutuzuia kwenda mbele.
ndio ayapitishe.
Tuliweza kwenda mbele na waziri wa nchi miaka hiyo walikuwa wanashirikiana naye vizuri, na sisi wote kwa ujumla, Na hasa katibu mkuu kiongozi ndio katibu mkuu wake. Kwa hiyo timu nzima hiyo inakwenda kama timu inayosimamia maendeleo ya utumishi na maendeleo ya watumishi.
Asante sana. Kwa sasa kwa umuhimu wake, mawazo yako kwa ujumla yanasikilizwa hasa kupitia kipindi hiki cha Zumari na rika la vijana. Sasa liko swali la msingi hapa. Kuna vijana leo wana mawazo ya kujiajiri au kuajiriwa. Lipi linaweza kuwajenga hasa?
Kuajiriwa kunategemea na uwezo wa kujenga hizo nafasi, kutengeneza hizo nafasi za kuajiriwa. Maana yake tuna uwekezaji, maana yake ni hizi kazi ambazo tunazihitaji watu wazifanye na sisi tuwasimamie, wasimamiwe. Lakini kazi za kujiajiri ni kazi za kutafuta ubunifu wenyewe, ubunifu wa kujua kwamba hapa nikifanya hii shughuli hii nitapata mteja ataweza kanunua huduma zangu.
Naam. Ndio.
Sasa tunaweza kusema sehemu zote mbili zina umuhimu wake. Lakini kwa ngazi, kwa hatua ya maendeleo, kwa kila hatua ya maendeleo ya jamii, huwezi kusema kujiajiri ndio iwe sera yetu. Sera yetu ni kujenga ajira. Kama ni kujiajiri ni ajira, kama ni kuajiriwa ni ajira, yote ni ajira. Kitu kikubwa ni kwamba tunaweka mipango inayozalisha nafasi ambazo watu watatumikia au watatumika, watatoa huduma zao kulingana na utaalamu wao na taaluma walionayo, au kwa kulipa au kwa kulipwa na mtu anahitaji hizo huduma. Ni mikakati tu ambayo inaweza ikapangwa kwa makusudi kabisa na taifa kwamba kwa kipindi hiki tutegemee kwamba kazi za ajira hazitakuwepo. Kwa hiyo watu wategemee kubuni ajira zao wenyewe, au katika mikakati yetu tunaweza tukajenga nafasi za ajira kwa hatua fulani fulani. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu cha hiki au kile, ni mkakati tu ambao unaweza kwenda wote, ili mradi tu kwamba nguvu mali yako ulionayo, manpower ulionayo itumike kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Sijui, nafikiri
Ndio. Imeeleweka. Kama nchi tumewahi kupata changamoto ya watumishi hewa na vyeti feki.
ndio.
Ipi ilikuwa mizizi au nafikiri ipi ni mizizi ya vyeti feki na wafanyakazi hewa?
Ndio, ilikuwa ni laxity katika usimamizi. Ni kwamba kusimamia ile tight supervision naweza sema ilikuwa tulirelax na basi ikawa fursa ya watu hewa, watumishi hewa na nini, lakini hatua zilipochukuliwa za kutighten ule usimamizi, nafikiri hilo tatizo lilipungua na sijui kama linaendelea sasa hivi. Tulilimaliza kwa sehemu kubwa, lakini kuna kiujumla hasa ilikuwa tatizo la record keeping, kuweka
Kumbukumbu.
kumbukumbu na kuzitumia hizo kumbukumbu na kuzisimamia, kwamba unazisimamia kila mara unacheki. Mtu aliyemaliza kazi anaondolewa katika orodha ya watu wanaolipwa mishahara, na huyu aliyeingia kwenye ana vyeti, ana utaalamu, ana vyeti vinavyomshuhudia. Kusema kweli ilikuwa ni laxity katika usimamizi kwa
Bwana Joseph Rugumyamheto, Kama ingetokea miaka kurudi nyuma, kitu gani ungetamani kufanya tofauti?
Ningehimiza mafunzo ya kazi, mafunzo ya kazi. Sijui, mimi nilisoma chuo kikuu, lakini nilijifunza taaluma, sikujifunza kazi za serikali.
Ndio.
Nimekuja kujifunza kazi za serikali napofanya kazi, yani nikiwa kazini.
Kazi.
Na nikiwa kazini tuligundua kwamba tunahitaji mafunzo ya mara kwa mara, na sehemu ya mabadiliko tuliyofanya serikalini ilikuwa kufundisha watu, watumishi, na kuwa na mafunzo ya watu, na tukaanzisha chuo cha utumishi wa umma, nafikiri mnafahamu hivyo.
Ndio.
Na nia yetu ilikuwa kwamba chuo hicho kitumike kufundisha watumishi wa umma mara kwa mara kwa taaluma ya kusimamia mambo ya kiserikali. Kwa hiyo nisingefanya tofauti, lakini labda ningeweka mkazo zaidi katika mafunzo ya kuendesha serikali na kusimamia mambo ya kiutumishi serikalini.
Pengine hapo hapo tu kwa kukazia, vipindi kadhaa tumekuwa tukishuhudia changamoto za uzembe kazini, watumishi kutotimiza wajibu wao. Katika kipindi chenu mlitumia mbinu gani kukabiliana na changamoto kama hizi? Naam.
Moja kwa moja tuliweka mkazo wa taaluma. Kama utakumbuka, sehemu kubwa ya mabadiliko tuliyofanya serikalini, tulipunguza nafasi nyingi serikalini ambazo hazikuwa zina tija. Hazikuwa hazina tija. Tunajaza tu watu kwamba watafanya hivi, lakini huna nafasi ya kuwapima na kuwasimamia na kuwafanya. Kwa hiyo tukapunguza, tukasema tuwe na serikali ya watumishi wachache kidogo, lakini ambao wanatumika na tunaweza tukawasimamia. Pili, kama nilivyosema, kusimamia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wawe na taaluma za kazi zile ambazo wanazifanya, wao wamefundishwa. Sasa sikujui kama bado tuna huo mkazo upo wa kusimamia kwamba watu wajifunze taaluma zao kabla hawajateuliwa katika kufanya hizo kazi, au wakiteuliwa zichukuliwe hatua za kuwafundisha utaalamu ambao wanatakiwa wawe nao.
Katika kipindi chenu mlishughuliaje suala zima la maadili ya viongozi wa umma?
Maadili ya viongozi wa umma yalikuwa sehemu ya kujenga serikali ambayo inawatumikia wananchi kwa uadilifu, na tuliweza kuweka utaratibu wa kufuatilia matendo au vitu ambavyo vinafanyika nje ya utaratibu huo tunaohitaji wenye nini, maadili mema, tuseme maadili mema. Kwa hiyo tulianzisha hata idara za maadili kwa kila idara, kwa kila wizara, sehemu ya maadili, kwamba tunasimamia maadili, watu wangapi wanafanya hivi na hivi na hivi, na katika kutokana na hivyo wanapelekwa mafunzoni kujifunza maadili. Na maadili ikawa ni sehemu vile vile ya mafunzo ambayo tulianzisha serikalini kwa watumishi wa serikali. Nafikiri tulikuwa overexcited mwanzoni tu kwamba ni kitu ambacho unaweza kusema watu wakakichukulia tu, lakini ni baadaye Gundua kwamba inabidi watumishi wafundishe na wasimamie na wajue kwamba kuna mtu anayetusimamia katika maadili yetu.
Naam. Aha. Nikiangalia miaka ya ufanyaji wako wa kazi kwa utumishi wa umma kwa ujumla ni miaka 35, miaka 11 kama katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi, ukiripoti moja kwa moja kwa rais. Unajitathmini vipi katika kipindi chote hicho?
Naweza nikasema it has been very exciting kwa sehemu zote mbili. Nilipoanza kazi na nilipokuwa naendelea napata maendeleo katika utumishi, nilikuwa napata changamoto ambazo zinanisukuma kufanya nini, ku excel. Nilikuwa kwamba na wiwa kutokana na hizo changamoto nishinde niende mbele.
Naam.
Wakati nikipanda hizo ngazi, naweza vile vile nikasema nilikuwa napata fursa ya kuwa exposed sana. Kwa mfano napata assignments hizi, nilipata assignment ya kwenda kusaidia hata serikali ya Zanzibar na wenzangu, timu tulikwenda kama timu ya watu 10, 20, tukifanya kazi na wenzetu kutoka Zanzibar. Katika kipindi hicho nilibahatiwa kwamba mmoja wa watu ambao tulikuwa anatusaidia kazi sasa hivi ni rais
Mama Samia huyo.
Mama Samia anafahamu, anakumbuka.
Ndio.
Nilipata hiyo fursa na wenzangu nilipata fursa ya kukaribishwa nchi za nje kuangalia wanavyofanya Australia, New Zealand, Canada, Uingereza. Nilikuwa napata fursa nyingi na assignments nyingi nje ya nchi, nje ya utumishi, na bahati nzuri nilikuwa naruhusiwa kwenda, narudi na huo utaalamu, nawaonyesha wenzangu kwamba wenzangu wanakwenda mbele. Kwa hiyo kwa ujumla katika utumishi wangu nimepata
Naam.
bahati hiyo.
Hongera sana.
Asante. Na baada ya kuwa sasa ni mtendaji kwa ngazi mbalimbali mpaka ukurugenzi, sasa nilipokuwa sasa niko juu, nilijua kwamba ni challenge kusimamia utumishi wa taifa, ni challenge kusimamia, kwa sababu nao wanasema Waingereza, the buck stops there.
Ndio.
The buck stops there. Hamna mtu mwingine tena atakayeulizwa.
Ndio.
Na kwa kuelewa hilo ilibidi niongeze muda au nafasi ya kutafakari zaidi challenges zipi ambazo zinabidi tuziaddress na nini, na kutumia timu yangu niliyokuwa nayo katika ofisi za utumishi, ofisi ya utumishi wa umma. Na nilifanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana wa wataalamu wa Tanzania wenzangu na wengine wataalamu kutoka nje.
Naam.
Lakini tulifanya kazi kwa bidii, kwa moyo wote kuhakikisha kwamba utumishi wa umma unatukuka kama jina letu tulivyoweka jina, utumishi uliotukuka.
Ndio. Uliotukuka. Na kwa hakika ulihudumu katika utumishi uliotukuka.
Uliotukuka.
Hongera sana. Naam, mtazamaji, ni Joseph Rugumyamheto huyo. Bado tunaendelea kubaki nawe tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Unazungumziaje maisha ya kustaafu, Joseph Rugumyamheto?
Maisha ya kustaafu yana changamoto zake, lakini kwa ujumla ni nafasi nzuri ya kupumzika baada ya kufanya kazi nzito ya umma.
Naam.
Kwanza niseme ile nafasi niliyokuwa nayo nilipostaafu tu, nilipata bahati kuitwa nchi nyingine kusaidia kazi ambazo nilikuwa nafanya serikalini.
Ndio. Baada tu ya kustaafu.
Baada ya kustaafu nilifanya kazi kama kipindi cha miaka 2 Malawi, nilikusaidia serikali yao.
Ndio.
Katika reforms zao. Nilikaribishwa Zambia kuwasaidia na wao baada ya Malawi. Baada ya hapo nikapata nafasi kufanya kazi Rwanda kwa serikali ya Rwanda kama kipindi cha miaka 3.
Naam.
Kwa hiyo kwa ujumla kipindi kirefu kidogo nilikuwa nasaidia hizi nchi nyingine kwa mambo haya kusimamia utumishi.
Mambo haya. Ndani ya nchi vipi kwa ujumla?
Na kwa ujumla nilifurahia nafasi hizo, na ilikuwa nafasi nzuri na mimi kujifunza mambo ya nchi nyingine. Lakini baada ya hapo nimerudi nyumbani na nimekuwa nafanya kazi, na sio kazi, lakini nilikuwa najishughulisha na kuwa board member wa baadhi ya taasisi ambazo mimi ni na hisa baadhi ya taasisi ambazo tulizianzisha mimi nikiwa serikalini, vile vile nilikuwa mkurugenzi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa kwa kweli najihusisha na shughuli mbalimbali za nchi hii nchini, na sasa hivi muda umesogea, kwa hiyo nimepunguza punguza vitu vingi nimepunguza sasa,
Na ukiwa nyumbani kama hivi unapata nafasi ya kucheza na wajukuu.
nabakisha muda wangu na mimi niutumie kwa mambo yangu tu, lakini bado nina hudumia kama mkurugenzi kwa bodi katika taasisi moja au mbili hivi.
Okay.
Kwa hiyo zinanipa nafasi ya kutoa mchango kwa taifa hili. Kwa upande mwingine basi ni maisha yangu tu ya binafsi.
Vyema sana. Unatushauri nini sisi vijana ambao tupo katika ajira leo juu ya maisha ya kustaafu?
Na washauri kwamba kwanza maisha tuyachukulie umakini kidogo, kwamba sio take it for granted. Nothing comes for granted. Kila kitu kinatokana na malengo yako na juhudi yako na jinsi unavyojibeba na jinsi unavyojituma katika kutoa huduma inayotakiwa. Pili, mara nyingi tunajisahau nini kama kibinafsi, na uwe na malengo yako kwamba huu ni mtu wa aina gani. Usiwe tu mtu unayevutwa tu mradi tu hiki hiki, leo kuna siasa twende, leo kuna hiki twende. Ujipime, unajipima na unakwenda katika utaratibu wa kusema this is correct for my au hili halinifai.
Na kweli sijakushuhudia kwenye majukwaa ya siasa bwana.
Basi kitu kama nilivyosema, hamna kitu kinachokuja automatic.
Automatic.
Kitu kinakuja kutokana na sababu fulani. Umejiachia kidogo basi au umeji over nini indulge, uwe na discipline, discipline of life na philosophy vile vile.
Okay. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari, hakika tumefikia tamati ya kipindi chetu katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba nilikuwa na Joseph Rugumyamheto hapa maeneo ya Kinondoni Hananasif, ambapo yeye mpaka anastaafu alikuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, na alihudumu kwa muda wote wa kipindi cha uongozi wa hayati Benjamin William Mkapa.
Na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Nyerere,
Mimi jina langu ni Jafari Mponda, asante na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi, na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.